Maisha ni safari yenye mchakato wa kukua kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Karibu katika kipindi chetu cha The Road Trip, kipindi ambacho kinaangazia safari ya watu, vitu na taasisi katika nyanja mbalimbali. Leo tupo na mbunge ambaye anawakilisha vijana taifa, Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, wakili msomi, wengine wanakuita hivyo. Hongera sana.
Nashukuru.
Lakini pia hatupo sisi peke yetu, nipo na mwenzangu G Mars, lakini pia nipo na wajumbe wa baraza la UVCCM mkoa wa Mwanza. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Hapa tutazungumzia siasa, tunazungumza na mwanasiasa tukiamini hata wewe unatutizama ni mwanasiasa kwa sababu maisha ni siasa. Tutazungumza kila kitu. Kama unatamani kujua vitu vingi kumhusu mbunge, usisite kudondosha komenti yako hapo chini. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Mimi hapa ni Cindy Gagna. Karibu tuangazie safari ya miaka 3 ya mbunge Ng'wasi Damas Kamani. Watu wengi ambao wanakufahamu, Watanzania wengi wanakufahamu kama mbunge Ng'wasi Damas Kamani, wanakufahamu bungeni, hawakufahamu nje ni nani, historia yako, umezaliwa wapi, lakini pia elimu yako na vitu kama hivyo. Tunatamani wajumbe wakufahamu, lakini pia wanaokutizama sasa hivi kupitia Yuboxtv wakufahamu pia. Karibu.
Asante. Ng'wasi Damas Kamani ndo majina yangu halisi. Nimezaliwa tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 1996 hapa hapa Mwanza, Nyamagana ndo nyumbani. Nimezaliwa hapa hapa na ndipo ninapoishi mpaka sasa.
Mjini kabisa.
Elimu yangu nimesoma St. Augustine University ya Sauti Mwanza mwaka 2012 mpaka 2016 nikamaliza digrii yangu ya sheria.
Sauti Mwanza.
Nimetoka hapo nikaenda 2017 mpaka 2018 law school nikamaliza. 2018 niligraduate December, postgraduate diploma in legal practice. 2018 hiyo hiyo nadhani kabla ya kugraduate nilijiunga masters Sauti. 2020 mwishoni hapo Disemba nadhani au Novemba nikamaliza masters. Mpaka sasa sijaingia shule tena.
Hapa elimu inazungumza hapa. G Mars, natamani kujua wewe pamoja na wajumbe kuna chochote ambacho tumekiacha katika historia binafsi?
Asante sana Singana kwa kuturuhusu sisi wajumbe ambao tumekaa huku tukiendelea kumsikiliza Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani. Pasina shaka tumejua vitu vingi ambavyo vinahusiana na maisha yake binafsi na wajumbe. Huenda labda kuna mjumbe ambaye anatamani kusikia kitu kingine kutoka kwa Ng'wasi ambacho kimemisi. Wasukuma wanamuita Ng'washi. Mambo vipi?
Mwashi, salama.
Mzima?
Hakuna mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum Msinga.
Wewe ni mjumbe kutokea kata gani?
Mimi ni wilaya ya Ilemela, kata ya Nyakato.
Lakini unatokea kata gani? Kata gani Eh?
Natokea kata ya Nyakato, Ilemela, wilaya ya Ilemela.
Kuna chochote ambacho unatamani kusikia kutoka kwa mbunge Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani?
Kwa kweli lipo kwa sababu mheshimiwa mbunge na ni kijana mwenzetu. Sasa yale ya ubunge ni mazuri na tunaendelea tunamuona anafanya kazi nzuri. Sasa sisi mimi natamani kumjua Ng'wasi Kamani ukiondoa kwenye masuala ya ubunge, maisha ya hapa akishatoka kwenye ile jengo takatifu la bungeni pale, tumjue yeye ratiba yake, huwa anapendelea nini na chakula kidogo. Huwa anapika au yeye huwa anaagiza pia chakula kule kutoka kwa nanili yake. Kwa hiyo inawezekana pia tumjue huku kwenye mambo mengine. Nashukuru.
Asante sana Mheshimiwa Ng'wasi, swali lako la kwanza, mtu anataka kujua kwanza unapika?
Mbunge, unapika
Yeah, mimi napika.
chakula kipi ambacho unapendelea sana kukipika?
Mimi napenda zaidi chakula ninachopenda kuliko vyote, napenda ugali dagaa. Kwa hiyo ukinipa option ya kupika kama niko mwenyewe nitapika ugali dagaa.
Wangapi wanapenda ugali dagaa?
Mimi hapa napenda.
Basi mmeguswa.
Ni nini kilichomshawishi kuingia kwenye siasa?
Asante sana. Nini kimekushawishi kuingia kwenye siasa? Unatamani kujua nini kutoka kwa Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani?
Cha kwanza tunataka kujua, tumesikia historia ya maisha yake, lakini hajatuelezea marital status yake, tujue.
Ehe.
Au
Unakaka nini? Unataka utangaze jimbo?
Ndio, na kakangu.
Kuna marital status huko mheshimiwa, watu wanataka kujua kuwa uko single au tayari jimbo lina mwenyewe. Mtu mwingine jamani, wajumbe.
G Mars, Tunaomba kwanza tuweze kuyajibu kwanza hayo maswali, alafu baadaye tutawarudia tena wajumbe. Tunawaomba. Kuna mjumbe ameuliza pale, kabla hatujafika kwenye nini ambacho kilikusukuma uingie kwenye siasa, tuanze kwanza na pale kuna jimbo liko wazi, kaka yake yuko pale, pengine umechukuliwa au uko huru?
Okay, mimi bado sijaolewa.
Oho, umepata majibu.
Jimbo liko wazi jamani.
Lakini kuolewa kumaanisha kwamba jimbo liko wazi. Unaweza kuwa hujaolewa lakini unaye mtu wako ambaye unajua kabisa huyu ni wa kwangu.
Sasa
Au pia hapo ni wazi wazi, au hilo tuliache kapuni.
tuliacha.
Sawa. Asanteni sana. Kuna kitu kingine pale mjumbe ameuliza, tunatamani kujua kitu gani ambacho kilikusukuma au nani ambaye alikusukuma akakushawishi kuingia bungeni, ukizingatia bado ni binti mdogo sana, yaani bado ni binti mdogo mno. Kitu gani ambacho kilikusukuma ukaingia bungeni?
Okay. Nilipokuwa Sauti nilisoma na kakaangu mmoja alikuwa anaitwa Damas Kimenyi. Sasa hivi ni marehemu, Mungu ampumzishe kwa amani. Kimenyi alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa mbele yangu, lakini alikuwa ni mwanachama Chama cha Mapinduzi kindakindaki, damu kabisa, na alikuwa ni mwanaharakati fulani, yaani mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini asiyependa kuona chama kinaharibikiwa kwa namna yoyote.
Damu kabisa.
Tulipomaliza chuo tulijiorganize, tulikuwa wanasheria kadhaa na tukajitolea kwa wanasheria wa Chama cha Mapinduzi mkoa kwa kujitolea tu. Kimenyi alikuwa kwenye organization yetu, tulikuwa watu kama watano sita, tulikuwa sita, yes, wanasheria.
Ambao wote mmemaliza.
Kimenyi alikuwa mwenyekiti wetu, mimi nilikuwa makamu mwenyekiti, na tulikuwa na wengine. So kwenye kuwa mwanasheria wa kujitolea nilifanya kazi zaidi na umoja wa vijana. Nakumbuka mwenyekiti wetu kipindi hicho alikuwa Heli James, mwenyekiti wetu wa taifa, na mwenyekiti wetu wa mkoa alikuwa ni Lufungulo. Na watu wengi kwenye kutu approach kama mwenyekiti wa kujitolea, unajua huduma ikiwa ya bure ili hali sehemu zingine ni ya kulipia, unakuwa exposed na matatizo ya watu wengi. Na kimsingi mtu haendi kwa mwanasheria kwa starehe, wengi ni changamoto. Kwa unakuwa exposed kwa changamoto nyingi za watu wengi ndogo ndogo huku na huku, na kimsingi nikavutika, yaani kuwe ile engagement, social engagement kwanza ikanifanya nijue mambo mengi, yes, yanayohusu vijana wengi, ilikuwa ni sana sana vijana na kina mama.
Yanayohusu vijana.
Lakini pia ikanivuta kutaka kuwa karibu na hilo kundi, kutaka kujua hasa the issues ambazo zinawasumbua na nini na nini. Kwa nilivutiwa kuanzia hapo kwenye hiyo yote kuwa mwanasheria wa kujitolea. So ulipofika mwaka 2019 mwishoni, tunaingia mwaka 2020, nikafahamu sasa uwepo wa hivi vitu. Unajua viti vya vijana havikuwa popular sana, yaani havikuwa vinajulikana sana. Vilivyokuwa vinajulikana ilikuwa ni viti vya wanawake, viti maalum. Kwa hiyo mtu kwa kusema viti maalum unajua tu ni wanawake. Kwa hiyo nilipofahamu sasa uwepo wa viti vya vijana nikasema okay, katika dealing hizo hizo za chama, mwanasheria wa kujitolea wa chama humo humo, kwa sababu unajikuta unajua masuala ya chama, unajua pia masuala ya kijamii ya watu.
Kuna mtu alikufahamisha au ulifahamuje? Ndio.
Sasa nikahisi kwamba je, naweza nikaweza kusaidia hizi issues ninazoziona kwa nafasi labda kubwa zaidi au nafasi ya ndani zaidi. Basi nikaingia, na Mungu ni mwema, baraza kama hili hili ndo likanipa nafasi ya kuwa hapa.
Mimi na maswali mawili. Nitaka nijue katika historia yake ya masomo, lakini pia katika historia yake ndani ya siasa, ni changamoto zipi ambazo hataweza kuzisahau alizozipitia.
Hilo la kwanza.
Swali la pili, nitaka nifahamu pia, maana ni mbunge wa vijana, anatuwakilisha sisi vijana. Hivi karibuni tumesikia bungeni kuwa ile mkopo ya 4% ya halmashauri ya mji imesitishwa. Sasa ni kipi tunakitarajia kukipata baada ya serikali kukaa ikachakata?
Asante. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo baada ya ripoti ya CAG kuonesha kwamba kuna changamoto kubwa sana kwenye hizi 10% zinazotolewa na halmashauri zetu kwenda kwa makundi maalum ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Akatoa maelekezo kwamba tunatakiwa tubadilishe utaratibu wa kutoa mikopo hii. Badala ya kutolewa na halmashauri zetu ilipokuwa inatolewa mwanzo, ianze kutolewa na mabenki. Nilikuwa ni ushauri mzuri sana, na nilizungumza moja kwa moja na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angela Kairuki Kutaka kujua nini kinaendelea mpaka sasa. Na hii hakunijibu tu kwa mdomo, lakini pia ilikuwepo katika budget hii, budget kuu iliyowasilishwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwenye bunge letu la budget ambayo tumelimaliza juzi tu hapa. Imeeleza kwamba wako kwenye utaratibu sasa. Cha kwanza kuzungumza na mabenki, kwa sababu unawaongezea section nyingine ambayo hawakuwa nayo. Hizi fedha za serikali zinatolewa kwa utaratibu gani sasa, ili yani bila kuathiri haki za haya makundi maalum, ianze kupita benki. Kwa bado wanatengeneza utaratibu, wako kwenye mazungumzo na mabenki, na utaratibu ukishakuwa sawa watatujulisha.
Pengine katika swala hilo sasa, kwa sababu inaenda benki, huku tuko ni free kwa vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wanawake, wakichukua mkopo ni free, wanarudisha hivyo. Pengine na huku benki kwa unavyosikia sikia itakuwa hivyo au tuzidi kusubiria utaratibu,
Hii mikopo ya 10% iko kisheria, ina sheria na kanuni zake, na sheria na kanuni zake.
lakini ambazo zimeelekeza kwenye halmashauri.
Mpaka sasa mikopo hii haina riba. Tunataka tu kusubiri kujua kwamba katika utaratibu mpya wa mabenki utaratibu wake utakuwaje. Lakini ninachoweza kusema mimi ni kwamba kuna sababu ya muhimu ni kwa nini fedha hizi zilielekezwa kwa makundi maalum. Lengo kuu ni kuwanyanyua kiuchumi, na ndio maana hakukuwekwa riba, na ndio maana utaratibu wake ulikuwa mwepesi. Serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan naamini bado inataka kuendelea na lengo lile lile. Lengo la kuzitoa halmashauri kupeleka benki si kutaka kuyakandamiza haya makundi, ni kutaka kuongeza ufanisi, kutaka kuongeza usalama wa hizi fedha. Kwa hiyo mimi naamini bado utaratibu utakuwa ni rahisi na utaratibu hauta deviate kwenye ile riba ambayo ni sifuri. Na hata ukideviate naamini utawekwa kuwa mwepesi sana kiasi ya kwamba bado makundi haya yasiondoke katika manufaa ambayo ilikuwa yanayapata. Kwa hiyo mimi nadhani mtu subiri utaratibu.
Asante sana, lakini pia niendelee kukaribisha mtazamaji ambaye unatutazama hivi sasa kupitia Yuboxtv, kipindi ambacho kiko on ni Road Trip. Hapa leo tuko na mbunge wa vijana Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, tukiwa na wajumbe wa baraza la CCM mkoa wa Mwanza. Karibu sana, naendelea kututazama, usiache kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter. Mjumbe gani ambaye ana swali? Ngoja nianze na mjumbe hapa kutokea Sengerema. Karibu sana mheshimiwa.
Asante alivyonitambulisha. Mimi naitwa Patrick Matias Mdeba almaarufu kama Peasant. Ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya Sengerema. Nina maswali mawili kwa mheshimiwa mbunge wetu wa viti maalum kundi la vijana. Kwanza, nahitaji kufahamu kwa mara ya kwanza anaingia bungeni, kunao ugumu gani aliokutana nao? Kwa sababu tunafahamu unapokuwa mgeni sehemu fulani unakutana na watu wanakuzidi umri, yawezekana wanakuzidi uwezo kiuchumi na kila kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku ugumu gani aliokutana nao ambao kimsingi ulikuwa unampa nyakati ambazo sizo nzuri sana kwake? Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili ni kwamba tunafahamu kitaaluma yeye amesoma sheria. Kila kitu waga ni ndoto. Je, upi ulikuwa ni msukumo wake mpaka kuja kusoma sheria? So kitu rahisi kukifikiria kwenye maisha yetu ya kawaida. Wengi wanakuwa wanafikiria taaluma zingine, lakini ukifikiria sheria unafikiria kitu chengine, hasa kwa mtoto wa kike. Kwa sababu tunafahamu hilo ni swali ambalo linazaa kipengele chengine kwamba wadada wengi waliosoma sheria wanaonekana ni watata sana. Na yawezekana hata kwenye mahusiano inakuwa ni ngumu kwa sababu ya utata wao. Sasa ndo nilikuwa nahitaji kufahamu kwake inakuwaje? Je, hilo kweli limekuwa ni changamoto kwake hata kwa watu wengine kumfata kwa sababu inaonekana ni mtata? Kitu cha mwisho ambacho nataka kumuuliza ni kwamba anaonekana ana uwezo mzuri sana, very smart katika kujenga hoja, katika mazungumzo yake. Ipi ni siri ya kuwa na uwezo mzuri kiasi hiko? Je, anasoma sana au ni uwezo tu binafsi ambao Mwenyezi Mungu amezaliwa nao yeye mwenyewe, yani tofauti na hapo? Kwa hiyo tunataka tupate siri ya uwezo wake mzuri wa kujenga hoja, mazungumzo na kila kitu. Naomba niishie hapo.
Cha kwanza, kuna ugumu wa kuwa kwenye nafasi ya uongozi kama mwanamke. Lakini cha pili kwa umri. Cha tatu kuna upya sasa, ugeni wa nafasi. Nikizungumzia kama mwanamke, hizo ni changamoto tu za wanasiasa wanawake wengi ambao tunakutana nazo.
Kuna ways ambazo kuna sehemu ukienda mtu anaweza asikuchukulie serious sana kwa sababu ni mwanamke, lakini pia ukizingatia ni viti maalum na nini, vitu kama hivyo. Lakini kwenye swala la umri pia ni ile watu wakikuangalia like huyu mtoto anafanya nini hapa, unajua. Hiyo nayo inafanya sometimes watu hawakuchukulii serious, lakini as time goes wakiona pia unavyofanya kazi, namna unavyojibeba mwenyewe, unavyo argue labda kesi yako kama kuna jambo na nini, inasaidia sasa watu kuanza kukuwekea imani. Lakini mwanzoni ya sasa kwa kweli wengi mle ndani ni watu wazima, umeelewa? Vijana tumo wamo, lakini bado ni vijana, lakini a little bit watu wazima. Mimi nimeingia bungeni na umri mdogo sana.
Sana.
Hata mtu alikuwa akikuangalia watu wazima ahoji, wewe una miaka mingapi wewe? Kwa hiyo ugumu tulikuwa ni ile watu wanavyokuangalia na nini, na ule ugeni wa nafasi. Kimsingi nafasi yote ulikiingia, tena nafasi ya uwakilishi ambao unakuwa na kundi la watu nyuma ambao kwa sababu wamekuamini wanategemea majibu yote wapate kwako. Lakini wewe labda saa nyingine huna majibu. Kwa nini? Kwa sababu na wewe hujui, ndio kwanza unayatafuta yale majibu. Ndio umeingia, ndio unayatafuta. Kwa hiyo ni changamoto ambazo kimsingi ni ndogo ndogo, na basi nashukuru Mungu zote zimekwenda zinapungua na zinakwisha.
Ilikuchukua muda gani hadi ukaweza kufikia kabisa sasa ukawa umeshaaminika na wale watu wazima, kujua kwamba hii changamoto hii inatakiwa niende hapa, niende hapa, niende hapa?
Hai, muda mfupi tu, kwa sababu bunge la kwanza baada ya kuapishwa ni mwezi wa 11. Bunge leo linajadili mpango. Sasa kwenye kujadili mpango nadhani nilichangia. So nilipochangia ile ndio ikafanya hivi, kumbe huyu ni mdogo lakini kumbe ana kitu. Hiyo nikapunguza. So by the time tunarudi mwaka ujao bunge linalofuata nadhani ilikuwa ni kama imeshaanza kukatika.
Sawa. Kwa uliulizwa pia swali jingine, uwezo wako wa kujenga hoja, pengine unasoma sana au ni kwa sababu wewe ni mwanasheria au ni uwezo binafsi ambao umezaliwa nao?
Sasa hiyo nashindwa kuzungumza sana, lakini tu najitahidi pia kusoma. Yeah, labda niseme hivyo.
Kwa hiyo ukiwa unajua kwamba kesho natakiwa kwenda kuuliza swali, unatumia masaa mangapi kujiandaa? Pengine labda hiyo ndio inaweza kuwa siri.
Inategemea sasa na kitu chenyewe, lakini lazima kama ni library uende library, uende ukaangalie Hansard kwamba labda waliosoma waliokwisha sema jambo hilo nyuma walisema nini na walijibiwa nini. Lakini pia kama unataka kuzungumza jambo lazima utafute mtu ambaye yuko kwenye nafasi ya kukueleza status ikoje. Kama ni mtu wa serikalini wa kukuambia kwamba okay, katika hilo tuko hapa, tumefikia hapa, tunapanga hivi. Ukishapata yote hayo unajua kwamba uframe swali lako kwenda wapi au frame hoja yako kwenda wapi, kama nataka kushauri, nishauri nini, kwa wakati gani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Pengine haya maswali ambayo yote huwa unayauliza ni wewe unarifaa, unaona kabisa huyu mtu aliwahi kuuliza hivi, au kuna maswali mengine ambayo unauliza hayajawahi kabisa kuulizwa bungeni kuhusu sisi vijana?
Kuna mengine ni kutokana na experience za vijana. Ukishakuwa mwakilishi wa vijana pia wengi sana wanakupa changamoto zao. Kwa hiyo mara na ukishakuwa mwakilishi maana yake unatakiwa wewe ni mdomo wa wale waliokutuma. Unaweza ukataka uulize jambo au useme kitu kwa niaba ya yule mwenye changamoto yake ili basi apewe jibu lake. Kwa hiyo sometimes ukijibiwa ujibiwi wewe, anajibiwa mtu mwingine kule. Yes.
Sawa. Pengine sheria, kwa sababu ndio ulichokisomea, unaifanyia kazi au umeiacha kabisa?
Kwa sasa nimepumzika kidogo kwenye practice kwa sababu ya muda. Majukumu haya nayo yanakula muda kidogo.
Basi mimi naendelea na mjumbe mwingine ambaye naye ana swali anatamani sana amuulize Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani. Karibu sana.
Asante sana. Mi naomba nizungumze nikiwa nimesimama.
Simama simama.
Okay, asante. Mimi naitwa Magaka Zefania, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa wilaya ya Misungwi. Nina maswali kwa Mheshimiwa mbunge. Kwanza nikianza kwa kumpongeza kwa kazi nzuri anayozifanya. Na maswali matatu Mheshimiwa mbunge. Moja linajibiwa na jibu short kabisa. Mheshimiwa, umewahi kukatiliwa? Umewahi kukatiliwa kijinsia? Swali la kwanza hilo. Swali la pili ni kwa maana ya uwakilishi wako kutoka kundi la vijana. Labda kuna mikakati kutoka ofisi yako, ofisi ya mbunge, ya kudhibiti ukatili wa kijinsia ambao umekuwa ni tatizo na umekuwa ni wimbo kila siku, hasa kutoka kwa wale vijana ambao wanahusiana na uwakilishi wako bungeni. Hilo ni swali la pili. Swali la mwisho Mheshimiwa, dunia na nchi sasa hivi imejipambanua sana kuhusu masuala ya mazingira, na tupo kwenye kipindi cha kufanya mapitio upya kwa ajili ya kuangalia utoaji wa zile 4%.
Aidha ni ofisi ya mbunge au serikali. Ipi ni motisha kwa vijana ambao wao wameamua kudili kuwa wadau wa mazingira na shughuli zao hasa za kuingiza kipato zitabase na udhibiti na kulinda mazingira? Hayo ndo maswali yangu ambayo nilitamani nikuulize kwa mwanzo. Asante.
Kuhusu ukatili wa kijinsia, jibu ni ndio. Changamoto kubwa tulionayo ni kwamba pamoja na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia yanakuja na changamoto zake, hasa kwa wanasiasa wanawake. Kwa hiyo na mimi ukatili mkubwa niliopitia ni kwenye mitandao. Watu kuna hizi wanaita nini hizi?
Mimi.
No, nini warriors?
Comment.
Social media warriors hawa ambao ni anatumia ila ni majina feki au ni nini, ehe. Kwa mimi nimewahi kukatiliwa sana tu mtandaoni. Nimeshafikia hatua mpaka mtu anakuwa na ngozi ngumu, hata ukiona haikusumbui tena. Haimaanishi ni sahihi, kwa sababu nahisi wanasiasa wanaume hawapitii vitu kama hivyo. Lakini wanawake, na najua si peke yangu, kwa sababu tuna mtandao wa wanasiasa wanawake, tunakaa pamoja kujadili hivi vitu, hasa ukatili wa kijinsia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo najua siko peke yangu. Ni practice ambayo imekuwa inaendelea na si nzuri. Kwa tunajitahidi sana kuipigia kelele, kuelimisha watu kwamba hili si jambo zuri. Inamfanya mwanamke mwingine akiona vile, aidha yeye mwenyewe anavunjika moyo, hawezi tena kuingia kwenye siasa au kuomba uongozi hata kama uwezo anao. Lakini pili, hata wale watu wa karibu yake hawezi kumsupport kwa sababu wana wasiwasi naye atapitia ukatili wa namna hiyo. Kwa ukatili mimi nimeshapitia sana tu, lakini ni kwenye mitandao ya kijamii. Initiative gani tunafanya? Ya kwanza ni kama hiyo nilosema. Tuna mtandao wa wanawake wanasiasa ambao tunazungumzia ukatili wa kijinsia. Tunafanya initiative za ku-approach nani mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba tunaondoa vipi changamoto hizi ili kuwa motivate wanawake wengine, hasa hasa mabinti wadogo, wasivunjwe moyo na ukatili huu, waingie. Lakini cha pili, mimi nilikuwa ni balozi wa ndoa za utotoni. Nimefanya kazi kwa karibu sana na kuzunguka mikoa mbalimbali, kwenda kuzungumza na viongozi mbalimbali wa serikali, kuona kwamba namna gani wanatusaidia kuweza kutokomeza ndoa za watoto wadogo hasa wanawake kwenye mikoa yao. Na wote tunajua kwamba tuna changamoto kisheria, japo mahakama ishawahi kupitisha sheria ishawahi kusema kwamba sheria hii haitakiwi. Bunge liko kwenye utaratibu wa kubadilisha hiyo sheria, lakini bado huko kwenye jamii zetu jambo hilo linaendelea. Na jambo hilo linapofanyika, mtoto wa kike akioza akiwa mdogo ni ukatili wa kijinsia, kwa sababu kwa watoto wa kiume hiyo haifanyiki, ni kwa watoto wa kike tu. Kwa hiyo ni ukatili wa kijinsia. Kwa nimeshazunguka mikoa mbalimbali, nimeshakwenda kwenye mashule kuhakikisha ninawapa elimu watoto, tumeshakwenda kwenye mikutano ya hadhara kuzungumza na wazazi juu ya hasara za ndoa za utotoni, na wazazi wanatoka pale wameelewa. Na uzuri ni kwamba wakiona mtu kama mimi na umri huu anapata tamaa kwamba kumbe hata mimi binti yangu nikimuacha akasoma au akafanya maamuzi yake mwenyewe anaweza kuja kuwa kitu kizuri baadaye. Kwa hiyo nimefanya mambo kama hayo na sitaacha, tutaendelea kufanya. Tunahitaji mtoto wa kike kesho na kesho kutwa aweze kuja kuona kwamba na yeye ana nafasi ya kufanya maamuzi yake mwenyewe kwenye jamii ya kuleta tija, na wote tunajua tukimuelimisha mwanamke tumeelimisha jamii. Kuhusiana na swala la mazingira, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe ni kinara kindakindaki wa utunzaji wa mazingira. Amekuwa anashiriki mikutano mbalimbali, lakini kila akihutubia taifa hili kupitia sehemu mbalimbali amekuwa akisisitiza sana namna ya kutunza mazingira, kupanda miti, lakini kutunza vyanzo vya maji. Operation mbalimbali zinaendelea na zote hizi zinaendelea kwa baraka ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi kwetu sisi vijana ambao moja ya burning issue sasa hivi ni uharibifu wa mazingira, tuna nafasi nzuri zaidi sasa hivi kufanya initiatives mbalimbali ili kuendana na utunzaji wa mazingira pamoja na kupanda miti. Kwa hiyo katika hizi fedha za 4% za vijana ambazo Mheshimiwa Rais ameelekeza zianze kupitia benki, naamini kabisa kama kuna kijana yeyote ambaye anataka kuanzisha project yoyote inayoendana na utunzaji wa mazingira, naamini wakati huu ni sahihi kuliko wakati mwingine wowote wa yeye kupewa kipaumbele. Kwa wala tusiogope, utaratibu mpya ukianza, twende mbele zaidi vijana. Naamini katika kutunza mazingira tunajitunzia kesho yetu wenyewe. Vijana tuna kesho ndefu na nyingi zaidi kuliko jana zetu. Kwa tukiziharibu sasa hivi kwa kuharibu mazingira, changamoto naamini tutakutana nazo nyingi zaidi sisi na vizazi vyetu.
Pengine kitu ambacho unawashauri vijana tukiwa tunaendelea kumalizia malizia.
Ushauri wangu kwa vijana wenzangu, cha kwanza tuipende nchi yetu, kwa sababu hatuna nchi nyingine tofauti na hii, na tujitahidi sana kuitunza amani tulionayo, na tusitumike na watu ambao wao wana maslahi tofauti kabisa. Yaani maslahi yetu namba moja we ni nchi yetu. Nini ni bora kwa nchi yangu? Kwa mimi ninachowaza hasa vijana wenzangu, tuwe tu wazalendo, tuipende nchi yetu. Kama ni kufanya kazi, tufanye kazi kwa bidii, tujenge nchi yetu. Kama uko kwenye gathering yoyote ile, jiulize tu kwamba hii gathering ina manufaa gani kwa nchi yangu. Kama inachochea machafuko, hakikisha uko kwenye gathering kama hiyo. Lakini pia tuipende serikali yetu na tuisupport sana, kwa sababu mimi ni kwa nafasi hii nimeweza kuona namna gani serikali yetu inapambana kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo, hasa hasa sisi vijana. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda sisi vijana, na ndio maana kwenye hoja nyingi ambazo tunazizungumza bungeni, hata kama wengi hawajui, lakini nyingi sana zinafanyiwa kazi sana. Kwa hiyo tukisema rais msikivu, tunamaanisha anasikia na anafanyia kazi. Tuna nafasi nzuri sana sasa hivi na tuna serikali ambayo ni sikivu na inashaurika. Ni muda wetu mzuri sana sisi wa kufanya kazi kwa ukaribu sana serikali yetu kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Tuijenge nchi yetu. Huo ndio ushauri wangu.
Wewe kama mbunge, vitu gani ambavyo unatufanyia sisi vijana? Pengine labda una shirika lako, una vitu ambavyo labda kampeni zako ambazo zinawasaidia vijana.
Mimi nilianzisha NGO inayoitwa The African Vijana Organization. Why the African? Kwa sababu nilipata nafasi ya kuwa mwakilishi wa bunge hili kwenye bunge la Afrika. Kwa hiyo nikaona nina nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuangalia namna gani nchi za Afrika kwa ujumla wetu tunaweza tukaangalia changamoto zetu kama vijana na tukazitatua. Lakini vijana, kwa sababu mimi ni mwakilishi wa vijana na kama ni kazi yangu kubwa naifanya kwa audience yangu kama vijana. Kwa hiyo shirika langu hili linafanya kazi nchi nzima na linazunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha vijana kiuchumi, lakini pia watu wenye makundi maalum.
Asante sana mtazamaji wa Yuboxtv kwa kuungana na sisi kuanzia tulipoanza hadi sasa hivi tunapokwenda kutamatisha kipindi chetu cha The Road Trip, kipindi ambacho siku hii ya leo tulikuwa tunaangazia safari ya miaka 3 ya mbunge wa vijana taifa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani. Mambo mengi tumejifunza kutoka kwake ndani ya bunge, nje ya bunge, maisha yake binafsi. Hope mmeenjoy sana, lakini humu ndani hatukuwa sisi peke yetu, tulikuwa na G Miles pamoja na wajumbe wa CCM mkoa wa Mwanza. Lakini kama unatamani tukutembelee popote ulipo, usisite kututafuta, dondosha komenti yako hapo chini. Lakini pia usisahau Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Hapa YouTube usiache kubonyeza alama ya kengele. Kwa herini.
Bye.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.